Na kushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana.
Viva mwenyekiti, viva! Mambo, uko vizuri? Karibu sana.
Asante.
Karibuni jamani.
Asante, asante, habari zenu.
Mmeongozana na mtoto jamani.
Ah, we, asante.
Hongereni sana. Mwenyekiti, tusimame wanasema kwamba ni kwa taazima ama kwa heshima na taazima ili tuweze kusalimiana na ugeni huu ambao umeongozwa na mwenyekiti wa Chipukizi kwa mkoa wa Mwanza.
Kwa heshima. Eh.
Kwa hiyo tukampa heshima yake vile vile na hapa tumuiti mtoto, hapana, ni mwenyekiti huyu. Kwa hiyo heshima lazima iweze kuzingatiwa.
Mm.
Kwa hiyo baadaye baadaye tutaanza naye mazungumzo na tutaweza hapa kumsikia kwa chochote ambacho wewe unatamani sana kukisikia kwa mwenyekiti huyu bila shaka.
Ndio.
Yaani una afya tele mwenyekiti?
Vizuri. Ndiyo.
Okay. Kwa majina, kwa yule ambaye anakusikiliza sasa hivi, unaitwa nani na hebu mwambie wadhifa wako ni upi, kwa sababu hapa tulinyanyuka. Mwenyekiti, karibu.
Nijitambulishe.
Yes.
Kwa majina naitwa Eryne Chanila David, ni mtoto wa pili kati ya watoto watano kwa mzee Chanila David. Nasoma darasa la sita shule ya Mamtas English Medium pamoja na mdogo wangu mmoja Eliana Chanila David.
Mdogo wako mmoja hivi anaitwa nani?
Eryne Chanila David.
Wazima wote?
Ndiyo.
Okay. Kwa yule ambaye anakusikiliza sasa, nafasi yako ni ipi hasa?
Kwanza umri wake.
Mwenyekiti wa Chipukizi sehemu mkoa wa Mwanza.
Mkoa wa Mwanza. Karibu sana na hongera sana kwa nafasi hiyo.
Asante.
Haya, Piki anauliza una umri wa miaka mingapi?
Na umri ya miaka 10.
10 tu.
Eh?
Okay.
Mpaka na miezi.
Sana.
Asante.
Okay. Ukiangalia kwenye peji yako ya Instagram umeandika wewe ni kiongozi pamoja na mwanasiasa. Kivipi hapo? Haya, uchaguzi ulikuwaje mwenyekiti, mpaka ukapatikana kuwa mwenyekiti wa Chipukizi mkoa wa Mwanza?
Uchaguzi ulikuwepo mgumu wa ushindani. Viongozi wote, wagombea wote walikuwepo na sifa, ila Mungu akanichagua mimi.
Jamani, na walikuwa wangapi hao wagombea?
Walikuwepo saba.
7.
Mm?
Unadhani kwa nini ulishinda?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu alipenda ya kwanza, ya pili kwa sababu na sifa hiyo na haki hiyo.
Sifa zipi mwenyekiti hapo?
Sifa yangu na uwezo huo wa
Ehe. Wa kuongoza.
kuongoza watoto wenzangu ili na wenyewe wajiamini. Lakini napenda hii nafasi, naipenda sana.
Unaipenda sana
Napenda kuongoza watoto wenzangu.
watoto wenzako. Ehe, Asha, kuna swali.
Amesema kwamba yeye anajiamini na ndio maana alishinda. Na shule pia wewe ni kiongozi?
Amna.
Mm.
Ni kiongozi labda assistant motres.
Mhm.
Labda hapo tu.
Na masomo ambayo unayapenda?
Na hapo tu ni kiongozi.
Masomo ambayo napenda Maths, Civic and Moral na Science.
Mhm.
Kichwa.
Umeona? Na hapo kwenye siasa, hapo kwenye civic ndo penyewe.
Ndio penyewe. Hongera sana. Pia kwenye Instagram yako umeandika kwamba Chipukizi elimu na matumaini. Kivipi?
Ndio.
Kivipi hapo?
Chipukizi, maana chipukizi lazima uwe na elimu, yani uwe na elimu ya kuongoza wengine na matumaini kwamba jambo litafanikiwa.
Litafanikiwa. Wow. Kwa hiyo elimu na matumaini.
Ndio.
Kwani mwenyekiti, tukizungumza kuhusiana na Chipukizi ni nini hasa?
Chipukizi ni watoto wadogo ambao wanaandaliwa kuwa viongozi hapo baadaye kwenye Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo. Chama cha Mapinduzi. Wow. Asha, umesikia?
Ndio.
Wanaandaliwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Na shughuli zao ni zipi hasa?
Shughuli zao kufanya ziara mbalimbali na kuwasaidia watoto wengine. Hiyo hivyo ndo navyojua.
Okay.
Kuwasaidia kinamna gani?
Kuwasaidia kwa kuanzisha mfuko ili watu wengine waweze kuchangia kwa mahitaji yao ya chipukizi watoto.
Mahitaji yao ya chipukizi kwa watoto.
Watu wanatuangalia.
Sema mtoto wa nyoka ni wanyoka, eh? Mtoto wa nyoka ni
Eh.
Ya, wengi wanasema hivyo.
wanyoka.
Sasa
Baadaye hapa tutazungumza na baadhi ya wale ambao wameongozana nao upande kwa mwenyekiti hapa, wazazi sasa wa mwenyekiti yeye mwenyewe. Mbali tu na kuendelea na mazungumzo yetu na mwenyekiti, yeye ameeleza kuhusiana na shughuli za chipukizi namna ambazo anafanya.
mm.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu tu, maanake hapo amesema kwamba shughuli zingine ni kufanya ziara.
Yeah, okay.
Ziara. Sasa hapo tangu apate nafasi hiyo, je, ashawahi kufanya ziara wapi?
Moja inaitwa Hope Relief Orphanage.
Okay. Aha.
Ya pili ilikuwepo tulienda, kulikuwepo kuna orphanage nyingi lakini walichanganyana, waliita kuleana watoto Afrika.
Kwa hiyo ni ziara kama mbili hivi ulizozifanya, hasa kwenda kuangazia watoto ambao ni yatima, na changamoto zao bila shaka.
Ndio. Ndio.
Ehe. Mbali na hapo mwenyekiti, nilitaka pia nifahamu hasa kuhusiana na masuala haya ya ziara ambayo wewe unaendelea kuyafanya, lakini chipukizi kwa mkoa wa Mwanza unadhani kuna changamoto gani?
Changamoto ni changamoto zao, changamoto kwa mavazi yao na viatu. Wana changamoto nyingi lakini nitazitatua.
Utazitatua kupitia ule mfuko uliokuwa unasema, na umeshaanza kukamilisha hayo yote?
Ndio. Naelekea.
Wow, unaelekea kukamilisha. Mwenyekiti oye.
Oye, viva vijana, viva.
Mwenyekiti ametisha.
Viva.
Mm.
Kike hapo ulikuwa una swali lolote?
Mimi nimependa the way mwenyekiti anavyojibu na maswala anavyojibu.
Yes.
Naona alistahili kuchaguliwa na waliomchagua. Nitamani kumsikia mwenyekiti angalau nifahamu background yake kidogo, kwa sababu tumeona wale ambao wamechaguliwa, wale kina Kaila, kina nani, kina watu kina Lameki, kina Sila, watoto wa vigogo, watoto wa vigogo pengine wazazi wao pengine ndo labda wamewajaza wale watoto.
Wanasema watoto wa vigogo.
Mwenyekiti, labda nani alikushauri wewe uingie kwenye siasa sasa?
Ndio.
Mwenyekiti, ongea ukweli.
Ndio.
Au baba alikukemea usimtagi?
Amna.
Kwa hiyo ilikuwaje? Yaani mpaka ukawiwa kuingia kwenye siasa?
Eh.
Nilipenda tu imradi niliona changamoto nyingi nami nikapenda kuingia.
Mm.
Uthubutu. Kwa kushauriwa na mtu yoyote.
Okay.
Ni yeye mwenyewe tu.
Mm.
Nahitaji tuwasikilize wazazi. Sasa sijui tuanze na baba ama mama.
Kabla hatujaenda kwa wazazi, nilikuwa na swali moja kwa mwenyekiti la mwisho.
Nafikiri tuanze na baba. Mm.
Mwenyekiti, unawezaje kujigawa katika siasa lakini pia na masomo?
Shughuli zangu za siasa zitakuwepo kwenye weekend days na holidays.
Mhm.
Maana chipukizi watakuwepo shuleni, kwa nitajigawa kwa nani, ziara zangu zitakuwepo weekend na holidays.
Mhm.
Siku za mapumziko hasa.
Mm.
Okay, kwa hiyo atajigawa hapo. Okay, sawa.
Mwenyekiti alikwambia labda kuna mishahara au marupurupu huko?
Amna.
Kwa hiyo unanufaika na nini?
Kwa hiyo ni kujitolea tu.
Ndio.
Ah.
Au unufaiki na kitu chochote. Kwa hiyo wewe unajitolea. Mwenyekiti umetisha.
Ah, tumsikilize mzee.
Umetisha sana.